Unajifanya mjanja sana eh? Wewe ndiye mkombozi wa watu. Unanichekesha wewe. Mbona unakimbia? Wewe si mkombozi? Unakimbia nini? Oh, nitawasaidia, nitawasaidia. Utawasaidia nini? Kama wewe msaidizi kweli, mbona unakimbia? Wewe si kidume? Una kazi ya kuwadanganya watoto wako, nitawasaidia, wasaidie. Na leo sikuachi, nitakuonyesha leo.
Mrembo nyoka, we ni mkundukuwaka kuanzia sasa. Sija kukimbia, nilikuwa nakuleta uwanjani. Sawa, wale watoto na uwezo wa kuwasaidia mpaka ukashangaa. Hauna cha unyoka wowote, unataka uvamie familia za watu. Hauwezi kushindana na mimi. Mimi ndio mganga Katanyege. Ukija vizuri unapata tiba, ukija vibaya unaumia. Majini kama wewe nimeshawaua wengi sana. Kuanzia sasa nataka nipambane na wewe vilivyo. Najiita mrembo nyoka, tupambane basi.
Aha, wewe ndo unajiita Katanyege? Unajiamini? Unajiamini sana eh? Basi tuonyeshane. Unajifanya mganga na unanikimbia? Wewe si mganga Nyege? Rudi tupambane. Na nitakufuata huko huko ulikoenda.
Eti mrembo nyoka, mrembo nyoka gani? Mkundu kuwaka wewe, umekimbia. Nilienda ofisini kuchukua silaha, unanikimbia. Kwa taarifa yako na kufata huko huko.
Natumai umeshanielewa sasa kuwa mimi ndo chaguo lako sahihi. Na huu ndio muda mwafaka wa mimi kuchukua kutambulisha nyumbani kwetu.
Wewe ndo umesababisha mke wangu sasa hivi ananidharau, ananifokea, ananitukana tukana ovyo. Ni wewe. Namwambia pika, ananiambia pika, wewe huna mikono. Wewe ndo umesababisha.
Sio kukutukana tu, inapoendea atakuua.
Yaani anataka kuniua, kuniua kivipi?
Unataka kujua kivipi? Yule mwanamke sio chaguo lako. Mimi ndio chaguo lako.
Bado hujanifafanulia, yani kwa sababu ni mara kibao sana unaniambia hili neno mke wako atakuua. Sasa mimi najiuliza ataniua kivipi? Unajua unanichanganyaga aisee, mrembo nyoka.
Ni kwa sababu mkeo hakuhitaji, hakupendi. Mwanamke anayekupenda hawezi kufanyia vituko. Alafu mara kadhaa umekuwa ukiniambia mimi ndo sababu nambadilisha mkeo. Hauoni kama unanionea? Mkeo mwenyewe ameshabadilika tabia. Na sio tu tabia, Atakuja kukuua. Cha kufanya ni kitu kimoja tu. Achana na mke wako. Nipe nafasi. Mtoto wangu inabidi akue akimwona baba na mama.
Lakini na imani nimeshakwambia mara kibao kwamba mimi mke wangu nampenda, na hata kama ananidharau najua ni kipindi cha mpito, yataisha haya.
Nisikilize, sina tena muda wa kupoteza. Muda ndio huu sasa, tunatakiwa tuondoke sasa hivi.
Tuondoke sasa hivi.
Sasa hivi natakiwa tuondoke.
Naomba basi nikamsalimie mke wangu tu, basi nimsalimie hata kidogo.
Kaongee na mke wako hata kidogo. Sawa, nenda.
Naenda kumsalimia mke wangu.
Kama unanipenda naomba ujitokeze, nataka nikuone.
Buraza, kumbe uko kwa huku. Nimefika nyumbani, mlango umefungwa, shemeji hayupo. Kuna mdogo mmoja amenielekeza bana, amekaa huko nyuma.
Bana, nimepozi huku. Njoo basi tuongee. Bora hivyo umekuja. Da.
Hapo bana.
Nyoka, mrembo nyoka, jitokeze nikuone. Nyoka, mrembo nyoka, unatesa moyo wangu. Nyoka, mrembo nyoka.
Ah, si. Bora hivyo umekuja mdogo wangu. Unajua mpaka sasa hivi sina amani kabisa moyo wangu. Sina amani mdogo wangu. Hapa nilikuwa nawaza sijui nikikushirikisha utanishauri twende kijijini, labda tunaweza tukatatua tatizo hili, maana naona tatizo limeshakuwa kubwa. Yule mrembo nyoka amefika stage ambayo mimi inanitisha sana. Huwezi amini, ameniambia anataka nipeleke akanitambulishe kwa wazazi wake.
Je?
Na unavyojua yeye aliniona makaburini. Ni jini pure na sio mchawi, yule ni jini. Sasa mimi kwa wazazi wake, ndogo wangu, si ndio napotea hivyo mimi.
Yaani wewe akakutambulisha kwao. Mbona kisanga na nusu hivi?
Hapa penyewe nimemuomba ruhusa, nikamwambia kabla kunipeleka kwa wazazi wako, naomba nikaongee hata maneno mawili matatu na mke wangu. Alafu nakuja nyumbani mke wangu simkuti. Mlango si umepita nyumbani?
Ndiyo.
Mlango umefungwa. Sijui hata mke wangu kaenda wapi. Hapa mnawaza hapa. Sijui kanifungia GPRS huyo jini mwenyewe. Yaani hata niende wapi, lazima atokee nilipo. Sasa amechonishangaza zaidi, nimejikuta naenda alipokuwa amesimama bila kujifahamu. Yaani nimejikuta nimefika tu alipo. Ndipo akaniambia huu ni muda mwafaka, nikupeleke nyumbani kwetu.
Sasa wewe kwenda kijijini unaweza kwenda kijijini lakini kwa wataalamu. Acha na wataalamu wa huku wana. Hao huku unaona kama para nyingi sana wana.
Kuna mganga mmoja yule mlienda na mke wangu siku ya kwanza, tukamleta nyumbani akafanya zindiko la nyumba, haijasaidia.
Ndio.
Lakini juzi kati hivi mke wangu ameniambia, nimeshamwambia mganga atafanya chochote kitu, sijui umenielewa. Lakini sioni chochote kitu kinachoendelea kuhusiana na matibabu ya tatizo hili.
Yaani tatizo limeshakuwa kubwa. Unajua mimi ilikuwa ni majuzi. Nilikuwa nimekaa na yule rafiki yake na mke wako. Nani yule nani?
Sabrina.
Huyo Sabrina huyo. Sasa tuko tunatembea tunaenda kutatua tatizo lako kwenda kwa mganga. Ndio likatokea bana ile mrombonyoka sijui mrembo nani huyo. Bana. Alikuwa anataka kutupiga fimbo, mimi nikakimbia. Bana Sabrina huyo alipigwa. Wa wa wa. Sabrina nikaona huyo. Na mimi nikakaa tena.
Yani aliyepigwa fimbo Sabrina au?
Sabrina mimi si niliwahi kukimbia. Sabrina amechezea bana za kumugongo.
Okay, tusiwe na hadithi nyingi. Ndugu wangu, najua nimeshindwa kuruhusu urudi kijijini kwa sababu hali bado tete. Yaani sijajua hatima yetu inakuwaje kulingana na kukwepa hili tatizo la mrembo nyoka. Sasa Kule kijijini wewe hakuna wataalamu kidogo na unawaamini kabisa, unajua kabisa hawa tupige simu, maana sasa hivi mimi nimepewa ruksa tu ya kuja kumsalimia mke wangu, na hivi tunaongea ni kwa sababu mke wangu hayupo. Yaani hata tupige simu kidogo waliziwie. Kwa ananipeleka mdogo wangu, mimi nitapona huko kweli?
Kijijini wapo. Ni wewe sasa, mimi nikampigia mzee yule, mambo yanakuwa sawa.
Okay, fanya hivyo basi.
Basi haina shida, mimi ngoja baadaye nitampigia afu nitakwambia.
Baadaye wapi mimi amenipa ruhusa tu nije kumsalimia mke wangu linichukue. Mimi hapa hapa ushangaa liko hapa hapa, mimi sielewi. Maana popote napokuwepo linakuwepo. Nikienda hapa linakuwepo. Ni lizuri lakini
Sasa kwa sababu anakusikiliza wewe, mwambie nisubirie, wewe mkubalie, alafu mwambie nisubirie kwanza nijipange, alafu muda huo nakuletea majibu.
Unajua mdogo wangu nakuingiza kwenye matatizo ambayo hayakuhusu. Lakini utanisamehe sana. Utanisamehe sana mdogo wangu. Wewe ndo ndugu yangu, inabidi tushirikiane. Basi.
Acha kulia brother.
Hebu tukaangalie kama shemeji yako karudi.
Kwa hiyo usiogope kijana wangu, yule mrembo nyoka amemvaa mke wako, anataka kuharibie ndoa. Mke wako anakupenda sana.
Sawa, nimekuelewa mganga, lakini amenipa muda mchache sana. Na mi baada ya kumuomba ruhusa kwamba naomba ruhusa niende nikaongee na mke wangu hata kidogo, kwa sababu zumuni lake yeye ni kunipeleka kwa wazazi wake. Mganga, mimi masharti niliyokosea ni makaburini, na masharti wewe ndo nilikukosea. Kwa nini ananiadhibu yeye? Nimemuuliza swali hilo, ameniambia kwa sababu ananipenda. Naomba unisaidie, mimi sitaki kwenda huko kwao.
Usiogope kijana wangu, mimi nipo na wewe bampa tu bampa, tako na chupi. Nitahakikisha unakuwa huru. Nitakupa kadawa katakako kulinda kwenye ndoa yako. Haka kadawa kana vimasharti vidogo sana. Utakapokwenda nyumbani kwa mke wako, hakikisha unakapaka kabla hajageuka, unamgusa. Kabla hajageuka nyuma, unamgusa.
Na siliba hivi mikononi. Sawa mganga.
Ukikosea hapo, umenikosea mara ya pili.
Kama unanipenda naomba ujitokeze, nataka nikuone, nataka nikuone, maana unanikosesha raha, unafanya nakonda, mwache mke wangu apone, apone. Tunafatana fatana ni nyoka, mrembo nyoka, niache na maisha yangu nyoka, mrembo nyoka, jitokeze nikuone nyoka, mrembo nyoka, unanitesa moyo wangu nyoka, mrembo nyoka, BabaJoan nakosa raha.
He, mume wangu umekuja? Karibu.